Mbali na hayo ni kwamba changamoto imetolewa kwa wanahabari kutumia ubunifu kuendeleza taaluma hiyo kufuatia misukosuko iliyoko kwenye tasnia ya wanahabari. Hali hii imechangiwa na kucheleweshwa kwa mishahara ya wanahabari na kufutwa kazi kutokana na changamoto zinazokabili vyombo vya habari. Mwanahabari wetu Robert Masai anatuarifu mengi kuhusiana na hayo.
Wanahabari walipata fursa nje ya maeneo yao ya kawaida ya kazi kusherekea hafla ya kila mwaka jijini Nairobi. Ni fursa ambayo iliwapa nafasi ya kujikumbusha pandashuka za mwaka huu, swala kuu ambalo lilijitokeza likiwa namna mashirika mengi ya habari nchini yanazidi kuyumbishwa na hali ngumu ya kiuchumi, hali ambayo inahatarisha taaluma ya wanahabari, wakiwashauri wenzao kutafuta mbinu nyingine ya kuendeleza taaluma zao.
Zamani wanahabari wamezoea kwamba lazima ufanyie kazi majumba makubwa ya habari, lakini tunatoka upande huo, tunaenda mahali ambapo wanahabari wengi ambao wana taaluma, watu ambao wanaweza wakaandika taarifa, wanaweza wakatoa hadithi, wanaweza wenyewe wakajitafutia kazi zao na kujiajiri na kuweza kufanya kazi vizuri.
Kinachohitajika sasa hivi ni kuwa na ujuzi wa kila aina na kuwa na fikra za kufikiria kwa upana, jinsi gani unaweza kuwa mbunifu na kuendelea kupata kazi ama kujipatia mapato bila ya kutegemea kwamba umeajiriwa na mtu.
I'd like to urge the youth to ensure that they upskill. What do I mean by that? I mean that they're able to, once you've learned a skill, ensure that you regularly update it, because the world is changing.
Wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kulinda taaluma ya wanahabari, kwani baadhi ya mashirika yamekosa kuheshimu swala la kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyakazi, huku wahusika serikalini wakisalia kimya likizungumziwa.
Wizara ya Habari na serikali kwa ujumla lazima pia wahakikishe kwamba wanailinda sekta hii. Wanahabari ni kitengo muhimu sana katika nchi yeyote ile. Ni jukumu la serikali kuingilia kati na hata vile vile kuweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba malipo ambayo, kwa sababu serikali ndiye mtangazaji mkubwa, advertiser mkubwa katika vyombo vyetu vya habari, lazima wahakikishe kwamba wanalipa kwa wakati ili kwamba wanahabari waweze kulipwa, ili kwamba kipindi hiki kigumu ambacho sote tunapitia, kila mtu aweze kukipitia vizuri. Hatutaki kusikia visa vya wanahabari kujitoa uhai, wanahabari wanashindwa hata kulipa rent zao, wengine wanaishia kuishi ofisini.
Usalama wa wanahabari pia ukiangaziwa kwenye hafla hiyo, ambapo wanahabari barani Afrika wanapitia changamoto ya vitisho wakati wanatekeleza majukumu yao.
Media in Africa is facing a number of challenges, ranging from threats to safety and security of journalists as they do their work and self-censorship. But more importantly, there are issues around sustainability and viability, mainly coming from the economic models that the media has been pursuing. So to try and address the issues of sustainability and viability of media, there is need to diversify, embrace digital media, and find ways of having a different market approach so that the role of media is not diluted.
Mbali na densi, mbwembwe na shamra shamra, juhudi za wanahabari waliofanya vyema tangu mwaka ulipoanza zilitambuliwa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Nairobi.